Bwana, mambo vipi? Naitwa Navigator Chinduli. Leo nipo zangu maeneo ya Urafiki hapa, ni Manzese hapa, nikiendelea ku explore in details what is going on maeneo haya ya Manzese. So ungana nami mpaka mwisho uweze kujionea. Haya ni maeneo ya Manzese, ni miongoni mwa maeneo maarufu sana katika jiji la Dar es Salaam ambayo watu wengi wanayafahamu, hasa watani wa Wazaramo ambao ni Wasukuma. Miaka ya nyuma walikuwa wakifika hapa lazima wakapige picha pale darajani. So leo mimi niko hapa kuweza ku explore in details what is going on here at Manzese. So niko maeneo ya Urafiki hapa. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Yeah. Hii ndio Manzese na hii ndio Dar es Salaam. Kama nilivyokuahidi kwamba mimi nitakupeleka katika maeneo ambayo ya ndani zaidi ya Dar es Salaam, maeneo ya ndani zaidi ya Dar es Salaam ambayo watu wengi hawawezi kufika. So leo niko maeneo ya Manzese kama unavyoweza kuona. Yep. Na hii hapa ninapotembea ni Morogoro Road na mambo ni mazuri sana hapa Morogoro Road. Yeah. Katika barabara ya Morogoro mambo ni mazuri sana. Yep. Manzese ni maeneo maarufu ambayo yametoa wasanii wengi sana. Mmoja wa wasanii ambaye ametokea upande huu wa muziki ni huyu tunamuita Madee Ali. Madee Ali, rais wa Manzese, lakini vile vile Nay wa Mitego na yeye ni maeneo yake haya na wasanii wengine, kwa sababu huku ndio kuna kikundi kile maarufu kinaitwa Tip Top Connection, na hapa mbele kituo kinachofuata ndio hiyo Tip Top yenyewe. So tunaweza tukaona ni kwa namna gani ambavyo Manzese ni sehemu ambayo maarufu. Yeah. So niandikie kwenye komenti unakumbuka nini kuhusiana na Manzese na watu hao wa Tip Top Connection. Kipindi kile cha miaka ya 2000, 2004 na kuendelea ilikuwa ni kundi miaka ile 2002 huko ilikuwa ni kundi ambalo maarufu sana jijini Dar, Manzese hapa Tip Top Connection ya kwa Madee Ali, rais wa Manzese, ndio nilipo hapa. Yeah, so cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare, na niandikie ujumbe wako hapo chini sehemu ya comment, nini nikiboreshe, nini nikipunguze, unataka niende wapi, wewe uko wapi na ungetamani nifike, basi mimi nitafika. Yeah, mimi ndio naitwa Navigator Chinduli. Kazi yangu ni ku explore in details, yeah, jiji la Dar es Salaam by foot. Yeah, mimi natembea kwa miguu kuweza ku explore in details how Dar es Salaam looks like. Na hapa sasa hivi leo niko Manzese. Niko Manzese na Tip Top ndo hii hapa naingia. Na kama nilivyokuambia maeneo haya ya Dar es Salaam mengi watu wako bize, wanatafuta pesa. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kuendelea kutafuta pesa. Ukifika Dar es Salaam unaweza ukaona magari makali nayo yanapita. Huku kama nilivyokuambia ni nyumbani kwa Madee Ali Manzese, na hapa kituo kinachofuata hapa mbele Tip Top ndio nyumbani kwao kabisa. Yeah. Na ndio kuna jina la lile kundi la Tip Top Connection. Yeah, zamani kulikuwa na makundi mengi, Wanaume Family, Tip Top, Wanaume Halisi. Yeah. Achana na haya sasa hivi ya WCB na mengine. Sasa hii hapa ni Morogoro Road kama unavyoweza kuiona. Yeah. Ukinyoosha huku mbele ambako naelekea ni mjini, ukirudi hivi nyuma ni kuelekea Ubungo, Kimara, Mbezi mpaka Morogoro. Yeah. So tuendelee ku explore in details about Manzese. So unaweza ukaona pale ni Urafiki pale, Urafiki Textile maeneo yale, alafu hii hapa ni Tip Top sasa. Yeah. Unaweza ukaona. So tuendelee ku explore in details.
Yeah, unavyo comment basi mimi napata kujua nini niendelee kuboresha, na unapo subscribe vile vile tunazidi kuwa wengi, ukilike video inaenda mbali. So basi fanya hivyo, ni bless ili nipate nguvu ya kuichambua Dar. Yaani mpaka sasa hivi hata 30% ya Dar sijaifikia. Yeah. Kwa hiyo nipeni nguvu kwa kutazama video zangu, kulike, kushare, kusubscribe na kucomment ili video ziende mbali. Na hapa ndio Tip Top. Hapa ndio Tip Top kama unavyoweza kupaona. Yeah. So niandikieni, nipeni nguvu ili niweze kwenda mbali. Yeah. Nahitaji ku explore in details Dar es Salaam yote. Unaweza ukaona mwendokasi pia unapita katika barabara hii. Na hii ndio barabara ya kwanza ya mwendokasi katika jiji la Dar es Salaam. Ilianzia huku. So hao mwendokasi wameizoea kwa sababu haikuanza leo wala jana. Ndio watu wa kwanza kupata mradi huu. Phase 1 ilianzia huku. Kutokea Kimara kuelekea mjini Posta, ya, na maeneo mengine. So tuendelee ku explore in details. So hiki hapa, hiki unachokiona hapa ni kituo cha mwendokasi cha Tip Top. Aha. Na haya hapa ndo maeneo sasa ya kina Madee Ali. Hiki ndio kituo cha mwendokasi na haya ndo maeneo ya Madee Ali. Yeah. So niandikie hapo kumbukumbu zako zinakutuma nini. Zamani sana Wasukuma ambao ni watani wa Wazaramo walikuwa wakifika maeneo haya na kupanda juu ya lile daraja hapo juu ambalo unaliona kwa mbali, tutafika hapo, unaliona kwa mbali, walikuwa wanapanda juu vile na wanapiga picha ya. Lakini pia hata ndugu zangu mimi wa Makonde ilikuwa ni maeneo yao haya ya kujidai, wanakuja kuuza biashara zao kama vile kanga, viatu, mabegi, saa na vitu vingine, kwa sababu lilikuwa ni miongoni mwa masoko ambayo yamechangamka sana miaka ya nyuma. Hiki hapa ni kituo cha mwendokasi cha Tip Top kama nilivyokuambia, ya, na hii ni Manzese. So endelea ku explore na mimi Navigator Chinduli. Navigator maana yake ni muongozaji. So mimi nitakuongoza katika ramani za jiji la Dar es Salaam ili hata siku ukifika usipotee. Ya, na unaweza ukafika Manzese ukitokea pande zote za jiji la Dar, ukitokea Karume unafika, ukitokea Kimara unafika, ukitokea Mbagala unafika. Ya, kwa hiyo ni wewe tu. So kwa hiyo katika hilo daraja hapo juu ambalo unaliona ndipo ambapo watu walikuwa wanakuja wanapiga picha daraja lile pale, wanakuja wanapiga picha. Miaka ya nyuma hiyo. I think daraja ndio lilikuwa lile lile kipindi cha nyuma, daraja ambalo limekatiza katika barabara lilikuwa hili pekee. So ilikuwa ni miongoni mwa vivutio vikubwa hapa Dar es Salaam. Sasa hivi yapo mengi, yapo Kimara lipo, maeneo ya Kawe kule, Makongo juu sijui pale lipo, maeneo mengi hapo, Mbagala lipo. So sio tena jambo geni. Machinga pale, Machinga Complex pia lipo. Kwa hiyo sio tena jambo geni. So lakini zamani ndio lilikuwa hili pekee. Yeah, lilikuwa hili pekee. So ngoja nipande pale juu nikuoneshe panafananaje. Yeah, ngoja nipande pale juu nikuonyeshe panafanana. Na unaweza ukaona juu watu bado wanaendelea kupiga picha. So kama nilivyokuambia ni sehemu ambayo ilikuwa maarufu sana na mpaka leo inaendelea kwa maarufu. Daraja lenyewe ndio hili hapa la Manzese. So ngoja nipande huku juu nikuoneshe nini kinaendelea. Ni daraja la muda mrefu sana. Wewe unaweza ukaniambia ni la muda gani kama una nini, kama unalifahamu, lakini ni la muda mrefu sana, miaka mingi sana lipo hapo. Ya, ndio maana mpaka Wasukuma wakawa wanataniwa kuhusu hili daraja. Ya. Na mimi leo hii ndio kwa mara yangu ya kwanza napanda katika hili daraja. So So na mimi leo ndo natoa ushamba katika hili daraja, unaweza ukaona Manzese. Hii ndo Manzese, unaweza ukaiona, na hapa niko darajani, unaweza ukaona neighborhood ya aina gani. Skyscrapers zinaibuka hapa na pale ndani ya Manzese. Niko juu kabisa darajani. Zamani ilikuwa hapa ungekutana na wapiga picha wengi sana zamani maeneo haya. Kwa hiyo huku hapa huku ndo tunaelekea Kimara, Ubungo, Mbezi mpaka Morogoro huku. Hii Morogoro Road, na huu hapa ni mradi wa mwendo kasi, unaweza kuuona hapo chini. Lakini kwa huku hivi, hii ni mjini Posta, Kariakoo, Magomeni kuelekea huku hivi. Yeah. So twenzetu tuweze kuona in details nini kinapatikana hapa na darajani. Unaweza ukaona watu wamepumzika. Yeah. Chini ni magari yanapita. Hii ni Manzese wazee, tip top kwa Madi Ali. Hii ndio tip top kwa Madi Ali, unaweza ukaona how it looks like. Yeah, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Naitwa Navigator Chinduli, tuendelee ku explore. Hii ndio tip top kwa Madi Ali. Yeah, unakumbuka nini kuhusiana na maeneo haya ya Manzese? Unakumbuka nini? Basi niandikie hapa, basi niandikie kwenye comment, na mimi nitapita nayo comment yako. Yeah. Kama unavyoweza kuona mafotografa nao wapo hapa wanajipatia riziki. Ndio uzuri wa miradi kama hii hapa, ambayo watu ambao wanatoka mikoani wanakuja, inakuwa ni chanzo cha utalii wa jiji. Kwa hiyo watu utaona wanakuja hapa wanapiga picha kwa kumbukumbu na mambo mengine. So ni jambo zuri sana ya serikali ikijenga vivutio kama hivi. Sio lazima twende mbugani, sometimes kuna utalii wa mijini kama kwenye majiji. Ndio maana watu wanaenda New York. New York sio kama kuna utalii wa nini tunaweza tukaita wa wanyama, hapana. New York ni utalii wa majengo, majengo na miundombinu. Watu wanaenda kwa sababu ya kuangalia miundombinu developed countries kama ile, developed country kama ile na jiji kama lile, basi miundombinu yake iko vizuri, na ukifika pale unafurahia. So na sisi tukiendelea kuboresha miundombinu zetu kama hivi, watu watakuwa wanakuja wanapiga picha, yeah, watakuwa wanakuja wanapiga picha. Na hii ni Manzese kama unavyoweza kuona. Watu watakuwa wanakuja wanapiga picha kama hivi, yeah. Lakini vile vile tuboreshe garden. Garden bwana, Tanzania bado bado kidogo, lakini tunajitahidi. Miji mingi ina garden. Kwa mfano ukienda mikoa mingi ina garden, wamejitahidi, lakini sasa tuendelee kuziboresha kwa kuzitunza, yeah, ili ziweze kuwa bora zaidi. So hapo ndo Manzese darajani, kama unavyoweza kuona niko juu ya daraja sasa hivi. Sasa ngoja niende, tuendelee na tour yetu ya kuizunguka Manzese. Nadhani utakuwa umejionea how beautiful it looks like hii Manzese kwa upande wa juu wa darajani. So Basi ni bless kwa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Lakini kama na wewe ni miongoni mwa wakazi wa maeneo haya ya Manzese, basi nikomentie hapo, niambie ulikaa hapa miaka gani na sasa hivi uko wapi au unakaa mpaka leo. Basi mimi nitapita na comment yako. Ya, ngoja tuendelee ku explore Manzese. Na kingine nilichokipenda bwana, tunajitahidi alhamdulillah, barabara zetu zinavutia, ni safi. Usafi bwana ndo kila kitu. Lakini sasa tujitahidi kuweka dustbins katika barabara zetu, kwa sababu sometimes unakuwa unashindwa takataka utupe wapi. Barabara ndio ni safi, lakini sasa watu wanachafua kutokana na nini? Wanashindwa hizo takataka wazihifadhi wapi. So tuweke sehemu za kuhifadhia taka katika maeneo yenye mikusanyiko ya watu, ili pasiwepo na uchafuzi wa mazingira kama hivi yani. Yani pawe pasafi. So tunawapongeza kwa kusafisha, lakini basi tuboreshe na nini? Tuboreshe na tuweke na dustbin ambazo zitasaidia kuendelea kuliweka jiji safi. Yeah, kuliweka jiji safi. Kwa hiyo hii ndo Manzese kama unavyoweza kuona, bidhaa za nyumbani pia zinapatikana, magodoro unaweza ukayaona hayo. Vitu vya elektroniki pia vinapatikana na mambo mengine mazuri yanapatikana. Lakini vile vile majengo marefu yanapatikana Manzese. Watu wanajenga, wana invest. So ni jambo zuri sana kuweza kuliona hapa Manzese. Kwa kama nilivyosema, tuboreshe, tuweke mazingira mazuri ya kuhifadhi taka ili basi pasiwe na uchafuzi wa mazingira, kwa sababu tunajitahidi sana kusafisha, lakini sasa changamoto inakuja hakuna dustbin. Kwa hiyo watu wa mamlaka kama wanaona hilo, basi waboreshe, waweke dustbin kwenye maeneo yenye mikusanyiko ya watu ili basi jiji lizidi kuwa safi, yeah, kama miji mingine iliyoendelea. Lakini vile vile implementation of law, sheria ziweze kufanya kazi kwa wale ambao watakuwa wanakiuka sheria na kufanya uharibifu wa kutupa taka na mambo mengine, basi wachukuliwe sheria kali, yeah, kama ambavyo nchi zingine wamefanya na ndio maana wameweza. Yeah. Bylaw zile katika jiji zinatakiwa ziweze kufanya kazi, kwamba mtu inawezekana hata asilipe hela, lakini mtu akichafua basi afanyaje? Nini? Apewe adhabu ya kufagia wiki nzima, yeye kazi yake kufagia hiyo barabara. Watu watakuwa na akili, kwa sababu hela sometimes watu wanaweza wakalipa afu wakawa nothing, no care, don't care, lakini ukimpa adhabu ya afagie wiki, kwa sababu akishafagia wiki maana yake yeye atakuwa haendi tena kazini, afanye mambo mengine, kazi yake anaihudumia barabara, kwa hiyo hawezi tena kurudia kosa kama lile. So hiyo ndo Manzese kama unavyoweza kuiona. Mnadani kwa jembe ndo pale mnadani kwa jembe. So unaweza ukaniandikia wewe kumbukumbu zako zinakurudisha miaka gani hapa Manzese. Ya, mimi sikukaa sana Manzese, sikukaa tu Manzese, huwa napita tu, lakini for sure ni miongoni mwa neighborhood ambazo pia zinavutia. Aha, kama unavyoweza kuona. Na hapa sasa ndo nimeingia sokoni sasa. Manzese sokoni ndo hapa, mitumba nini inapatikana hapa, unaweza ukaona nguo za mitumba zinapatikana hapa kwa bei rahisi. Kwa hiyo wewe kama unahitaji nguo za mitumba basi fika hapa na nini, fika Manzese ya. Na nguo za mitumba kama unavyojua ni bei rahisi sana ya. So fika hapa utaweza kujipatia. Yep. So leo nilikuwa Manzese Lakini cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Yeah. Mimi nilikuwa zangu Manzese leo. Nilikuwa zangu Manzese na maisha yanaenda kama kawaida. Naitwa Navigator Chinduli na hapa ni sokoni, na hapa ni sokoni. Yeah. So niandikie kwenye comment unaionaje Manzese, na mimi ndo niko hapa leo. Hapo unakumbuka nini kuhusiana na Manzese? Yeah. Naitwa Navigator Chinduli. Hadi wakati mwingine. Yeah. Hadi wakati mwingine. Yeah. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.